CMB ni ofisi kubwa kabisa ya unyoaji. Watu wote mastaa wanapatikana hapa, madada wote wakali wanapatikana hapa mjengoni. CMB iko maeneo fulani vya Mlimani City, ni saluni fulani vya amazing, ina wanywaji mastaa wote, wasio kina Q-Boy Msafi mwenyewe, baba lao Cutting Master mbele ya kamera unamwona. Leo tunaenda kupiga naye story na kufahamu mambo mengi ambayo Mtanzania ulikuwa unataka kuyajua juu ya saluni ya Cutting Master, ufanya kazi na mastaa wote wanaokuja kufanya kazi na huyu bwana mkubwa mnaomwona mbele ya kamera yako. Tutaenda kuzungumza naye mengi zaidi. Mambo vipi bro?
Poa sana, kwaje?
Shwari mzima?
Oji sana mwanangu, niambie.
Shwari. Kwanza nilianza na kusema kwamba ni ofisi kubwa Tanzania. Naomba kwanza nikupe hongera nani, kweli ofisi kubwa sana.
Asante sana brother kuniambia hivyo, mimi nilikuwa sifahamu.
Okay, nilikuwa nataka nifahamu kwanza juu ya changamoto ambazo ulikutana nazo kipindi unaanza kufanya kazi ya kunyoa first time. Kwanza waambie Watanzania.
Ni mengi yalitokea, lakini yote kwa yote hatuwezi tukazungumzia indirect kwamba ilikuwa moja mbili tatu tu. Mimi napenda kumwanzia Cutting Master pale alipoanzia Cutting Master, ila leo labda niwe tofauti kidogo, labda nimzungumzie Cutting Master way back kabla hajawa Cutting Master. Nilikuwa ni nani, nilifanya nini? Na Cutting Master ni mtoto wa pili kwenye familia, ni mtoto aliyelelewa na bibi. Unaelewa watoto waliolelewa na bibi tukoje? Mtoto mmoja mtundu sana. Nimemaliza elimu yangu ya darasa la 7, sikubahatika, nikabahatika kuendelea mpaka kidato fulani, lakini sikufika huko ambapo ningetakiwa nifike kwa sababu shule ilijengewa kwenye mtaa wetu. Sisi ndio vijana tunaochipukia, kwamba sisi ndio madontao wa mtaa. Kwa hiyo mwisho wa siku hatukufanikiwa kusoma kwenda mbele zaidi. Nilishia form 1 hapo, yani nimesajiliwa kuingia form 1, alafu mwezi wa 5 form 1 nikaacha. Kwa hiyo kwamba nilisoma kama miezi 4 tu. Ni asili ya Mang'ati, asili kabisa. Na present Manyara, mkoa mpya. Ndipo nilipotokea. Design kama nilianza kunyoa nikiwa nipo shule darasa la kama la 5 hivi. Nilikuwa nanyoaje? Nilikuwa mtaani tu. Kulikuwa kuna kisaloni cha washikaji zetu, tunaenda pale malala au muomo, kwa sababu ndio kipindi hiyo pool table imepamba moto, yani tunagonga sana pool table. Kwa hiyo unagonga pool table, unatoroka shule, unakuja kugonga pool table, pembeni kuna saluni ya mwana, unajua vile vijiwe. Kwa ilikuwa ni katika kijiwe ile nini, sometimes unalala saluni, unalala juu ya table, umelala kwa mantilie hivyo, yani ukienda kumgongea bibi usiku jao. Kwa mwisho wa siku unaona bora niendelee hivyo tu. Kwa mwisho wa siku akija mteja wa asubuhi anataka kunyoa ndevu, mzee unapita naye. Akija, oh, anataka kunyoa sio unga unga, kwa sababu wengi walikuwa wananyoa unga unga za shule nini. Lakini kipindi hiyo ni miaka mingi, yani unajua tunazungumzia miaka mingi sana iliyopita, kwenye 2003 na 4 hivi. Kwa mtu akakuja kwamba sasa yule usingemnyoa hivyo, ungetakiwa uchukue namba. Unapitisha kwanza namba, alafu baada ya hapo ndo una sema, okay, kumbe tukopishie namba. Kwa hiyo tukawa tunaelewa hivyo. Kwa hiyo taratibu tumekuwa, baada ya kutoka kufanya mitikasi mingine tukafanya mambo mengine, kwa sababu hii kunyoa haikuwa fun. Tulikuwa tuna yani haichukuliwi kama vile ni sehemu ya fun. Tukaanza kwenda kuuza mtumba, zungusha sana doksi, piga mtumba kutoka 2010 na elfu mbili na ngapi? Na tano na sita mpaka 2006 mwishoni ndo nikawa nimefanya safari yangu ya kuja Dar. Lakini before nilikuwa nauza mtumba. Unaelewa mishemishe za mtumba zilivyo. Inafika time ni mimi nilikuwa ni nyoka, yani ni wale manyoka wale wa mnadani. Kwa hiyo katika moja na mbili unapoteza ajira, unapata ajira kwa sababu ulikuwa huna cha kwako. Kwamba ukipoteza ajira sasa inabidi uingie mtaani. Unaingiaje mtaani? Mimi kidogo na kipaji changu kingine, kipaji cha uwizi ninacho, yani kipaji cha udokozi. Ndole nilikuwa nacho kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa una ajira mzee, unafanyaje? Kwa hiyo tukawa tunajitengeneza kama vile manyoka ambao tunakuwa tuna anja anja mnadani pale na nini, lakini mwisho wa siku wenzetu wengine walifariki. Kuna mwanangu mmoja aitwa Blackie alikufaga miaka hiyo ya nyuma sana kwa sababu ya kipigo. Kapigwa mpaka kande. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hizo ni stories za way back. So Najaribu kumuonyesha kijana mwenzangu kwamba unaweza ukawa huyu pia ukaja kuwa yule. Katika hali soko ya kawaida, nimekuja mjini, sikuwahi kuamini kama ningeweza kuacha wizi, kwa sababu nilikuwa ni mwizi kweli kweli. Yaani nilikuwa ni mwizi na yani ni mwizi ule wa ukweli ukweli. Mimi nishawahi kumuibia mtu ndani. Yeye yupo ndani na anamuibia, yani yeye alikuwa ametoka. Mimi nikaingia ndani, nikafungua mlango, nikaufunga vile vile kama ulivyokuwa, afu nikaingia ndani nikaanza kutafuta hela. Tafuta hela mwenyewe, mwenye nyumba kaja. Sasa najificha wapi? Tafuta hela nishakosa hapo, nipata 200 sijui. Tafuta kinoma noma, sasa sioni kitu. Mwisho wa siku mwenye nyumba kaja, alikuwa anauza miwa. Na miwa yake katua miwa pale, kaeka chini. Kaingia ndani, hajastua kama kuna mtu ndani. Anaimba imba zake mama watu. Kaweka miwa yake pale. Mzee, huwezi amini mimi nimejibana uvunguni namna hii. Naona kuna kama ndoo. Unajua vile vitanda vyetu vile vya kamba, vitanda vya kamba kwa hiyo kinakuwa kirefu refu hivi, hata ndoo ndogo inaweza kukaa. Kwa hiyo kuna ndoo ndogo hivi imekaa pale. Nikasema ndoo ndogo itakuwa ina tukio. Kweli mwanangu nakuja kuchungulia hivi naona kibubu. Ah! Mwizi hatoki hivi hivi mzee, lazima asababishe. Yaani huwezi kosa kitu cha kuiba. Mzee nikatoka zangu na ile kibubu wangu huyo. Chuma ndefu. Lakini nimemsubiri mama mpaka ametoka. Amekuja akawapigia na watoto kwa sababu ilikuwa ni mida karibia na inaenda shule. Watoto wanarudi kutoka shule. Kawapigia na watoto wake, kawekea pale chakula mzee, mimi nikapita nayo. Ah! Sitaka nisahau ile kitu. Ni mbaya tu CIDC. So sio vitu vizuri vya kujifunza. Hivyo ni vitu ambavyo najaribu kuwaonyesha vijana kwamba nilishawahi kupitia maisha haya, haina maana mbaya. So tukaja tukaanza kujifunza funza kunyoa. Kwanza nilikuwa naonyesha mabanda ya video, nilikuwa naonyesha mabanda ya video, mabanda ya mpira, mabanda ya video. Mimi napenda sana movie. So kwa hiyo nilikuwa najua kuonyesha movie nzuri, movie kali ni zipi na nini. Mimi kipindi hicho kina DJ Mafia bado watu hawajui Dar es Salaam. Mimi nafahamu DJ Mafia kwa sababu ya Arusha. Arusha mimi si ndo home sana sana huko na nini. Kwa mwisho wa siku nikawa naonyesha movie zile ambazo kwa nikaishika sana ile tasnia ya movie kwa upande wangu mimi, yani kwa kipindi hicho huko nilipokuwepo. Kipindi hata wewe mwenyewe si uko kijiji gani mwanangu? Upo kwenu bado. Dar es Salaam tunazungumzia Mbezi Malamba Mawili pale tulipashika sana, Mbezi nzima hii tuliishika vizuri sana. So nikaendelea kupambana pambana, mwisho wa siku nikaona mabanda ya video naye anazingua, nikaamua kuingia sasa kwenye ukinyozi rasmi. Na sababu ya kuingia kwenye ukinyozi rasmi, nilipelekwa Mpiji Magoe. Mpiji Magoe unapajua sio? Mpiji Magoe iko Mbezi mwisho pale. Unaingia ndani ndani sana porini porini kabisa, eti sema sasa hivi ndo kumechangamka, sasa hivi sasa pamekuwa safi kidogo. Lakini kwa miaka hiyo ilikuwa ni sehemu moja ambapo da sio poa, hawaishi binadamu. Sisi bro wetu mmoja hivi ambaye alikuwa ana banda la video, akaenda kufungua banda la video, akafungua na kama kiduka hivi, kama kile kiduka cha mangi, kwa sababu jamaa mwenyewe anaitwa Maliki. Kwa hiyo yeye pia ni kama yani yeye mwenyewe pia tu ni mangi. Unaelewa? Kwa akafungua, alafu mimi ndo nikawa kama vile msimamizi kule. Kwa hiyo huku nauza bia, huku kuna banda la video, kwa sababu mimi si mtaalamu wa movie. Kuna banda la video, kwa pembeni kuna kisaluni. Kwa hiyo ile nikaona mbona kama vile wanakuja wateja nini na piga piga na kuwakumbushia home. Ha? Kasema acha mimi ni issue. Huwezi kuamini baada ya kutoka kwa ule bro, nilikulaga msingi. Nilikulaga msingi yule jamaa kwa bahati mbaya. Ikabidi anifukuze kazi, akaniachia kazi kule, nikarudi zangu mtaani. Sasa hapo ndo nikaanzisha safari rasmi ya kuanza kujifunza kunyoa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa George. Nikamwambia George, mnaomba mimi ujue najuaga kunyoa. Unajua mtu ukimwambia najuaga kunyoa alafu anakujua siku zote hujai kushika mashine akuelewe. Wewe unajua kunyoa vipi? Nikamwambia mimi nanyoa mwanangu. Kweli? Hebu mnyoe. Huwezi kujua, unajua zile kitambo hujashika mashine na nini na nini ile, lakini fresh. Mbezi hiyo mzee. Mkono mzito, ananiambia bado sana mwanangu. Akiniambia bado sana afu nikimwangalia anavyonyosha, kichwa inauma mzee, nawaza da, hivi nitakuja kufikia vile kweli? Afu sasa ndo nishaamua kuipenda sasa ile kazi. So kwa najikuta inakueje? Lakini nimeenda najishangaa mwanangu, nazidi kukua, naanza kujua kuizoea mashine, lakini bado kwenye unga unga. Unga unga zile za brush brush. Nikafika sehemu moja Petro Florida, kuna mwanangu mmoja hivi akanipokea. Bana, tufanye kazi. Lakini sio kwamba tufanye kazi vipi, kama vile dewaka. Kaniachia mara moja.
Nilikuwa naitwa Gasharo. Miaka hiyo nilikuwa naitwa Gasharo. Kaambia Gasharo, hebu kaa hapa kwanza, sikilizia mteja akija utanyolewa ndevu. Nikaambia poa. Nikawa nimekaa kweli. Kaja mteja wa kwanza unga unga, kaunga na mtu. Wa pili kaunga na mtu, wa tatu kaunga na mtu, mpaka saa 11 mimi sijanyoa mteja hata mmoja, kwa sababu kwanza hawajui kama mimi ni kinyozi. Sasa kwa mpaka kutoka saa 5 mpaka saa 11 afu hujanyoa mteja hata mmoja, afu wewe mwenyewe ni mgeni maeneo yale. Ah! Nikamwambia mwanangu mimi nimeachiwa na Abduli unajua. Ah. Sasa mbona wateja wanakuja afu unyoi? Akaja mteja mmoja bana, wanamjua kumbe bana yule mzee. Kaambia bana kamnyoe. Kaingia ndani mzee wangu, namnyoa yule jamaa. Kwanza ana ndevu ngumu. Unajua ana ndevu ngumu? Bado kipindi hiyo mashine, kipindi hiyo ilikuwa ni zile mashine zetu zile matkati. Unakuta kuna wakati inashika moto. Mzee kwanza anaanza kumnyoa. Kila saa. Kila saa. Hapa bado. Kila saa hapa bado. Ah! Ujue? Akasema kweli. Alafu ndo bukujero sasa, hapo ndo umemnyoa kichwa na ndevu, alafu ndo anakupa shilingi 1500. Alafu umeshakaza, yani umeshasugua sana yani. Alafu wenzako unaona wanapasha changamka tena. Wanapiga vichwa nini fresh. Dai inauma sana. So kaanza pambana mapambano huku na huku, unaacha hapa unaenda kwa bosi huyu, unatoka hapo unaenda huku, lakini mwisho wa siku kaeka stick sehemu moja Mbezi mwisho pale pale, sehemu moja Mbezi mwisho pale stendi pale kabisa kwenye zile gorofa za chini hapa kwa Malema, nikapata frame moja hivi, lakini sio ya kwangu, ni bosi alitengeneza saluni. Katika kutengeneza saluni nikawa nimepointiwa mimi ndo nije nikafanye kazi, lakini kipindi hicho mimi nilikuwa mara mawili, yani kwa mara mawili kabisa wao mkule. Nikaamua bana, mimi kama vipi natengeneza kibanda changu afu nakuwa nanyoa mwenyewe, yani mimi kiroho safi, watakuja tu, mtu anataka huduma yangu atakuja, kwa sababu sasa kila saluni unaoenda una majungu mengi. Kuna wakati ndo vile ofisi hesabu hamna, hela inakuwa hamna, unafukuzwa. Nimeshafukuzwa kazi mpaka siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, ambapo kesho yake ndo Idi. Unafukuzwa yani kazi, ambapo kesho yake umewaza kwamba ndo Idi nitakuwa ukafanya maisha, lakini umetimuliwa, unafanyaje sasa? So kona sio kesi. Yule mama bana katafuta watu, kawapata watu wengine. Mimi nikawa mchongo wangu umepigwa hivi, nikasema anyway, kama sio riziki haitalika, ila kama ni riziki yangu itakuja tu. Mimi ni mtu mwenye subra sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ni mtu ambaye amenifanya nimekuwa na subra sana, yani mimi naamini wakati wangu ukifika mimi nitakuwa. Tumeenda ile ofisi bana, huku na huku wameishindwa. Akaambia mama, sisi tunakwambia mtafute yule ndo anaiweza hii ofisi, sisi tunamjua ana wateja wengi, watu wanamfuata mpaka mara mawili kwenda kunyoa, sisi tunamjua yule, mtafute yule. Ah! Yule mama kweli kanipigia simu, hicho naitwa Sharo. Habari, salama, kwema kwema. Bana mimi naitwa Mama B, ile ni bosi wangu. Nikisema Mama B sio vizuri kumtaja mtu, lakini nikisema Mama B watu wengine hawawezi kunielewa ni nani pia. Kapiga simu, bana mimi naitwa Mama B, naomba tuonane. Wewe ndo Sharo? Nikamwambia eh. Bana mimi na ofisi yangu, akanielekeza pale masuala yake, nikamwambia basi sawa. Akaniambia naomba kesho nenda ofisini. Sijamuona hapo. Nikamwambia nenda ofisini. Kweli nikaenda ofisini, nikafika pale, nikakuta funguo imewekwa kwenye stationery moja hivi pembeni hapo. Ile stationery ndo mke wangu alipokuwa anafanya kazi. Kwa hata sababu ya kumpata mke wangu ni hiyo ofisi. Ndio maana nimekuwa na kumbukumbu kubwa sana. Yeah. Kweli kachukua frame pale, tukago nini, tukachukua funguo, tukafungua, tukacheki pale ofisi ilivyo nini fresh. Watu wananiambia sasa hapo fresh. Nikapanga timu yangu. Mimi huwaga ni mtu ambaye na timu anytime kwa sababu nakubalika na wengi. Nikapiga timu yangu pale fresh, tukawa tunafanya kazi, unapiga picha, unaposti posti kawaida kawaida, lakini ile ilikuwa sasa 2011 hiyo. Tunaposti kawaida Facebook. Picha Facebook ndio ilikuwa inatamba. Unaposti kawaida tu Facebook, unapiga picha tena mpaka mwanao aje akupige hivyo kwa fresh. Ah, kawaida kawaida. Haikuwa official. Tukaenda mwisho wa siku yakatokea kutokea, tukawa sawa. Kuna historia ndefu sana hapa ikatokea, nikaoa, maisha mengine yakaendelea. Sababu pia nimeoa miaka hiyo hiyo, maisha yakaendelea, ndo nikaja Kimara. Kimara nimepokelewa na watu pia ambao ni watu wazuri kwangu, ambao mpaka leo bado nipo nao, naishi nao vizuri. Kuna wengine ambao nimewaajiri hapa hapa ofisini kwangu pia. So ni maisha fulani ambayo ni story ambazo tukizungumza zitachukua time nyingi sana. Yes. Kwa Nafanya kazi Kimara, bomoa bomoa ikaja. Taenda wapi? Kaza tena kuwa daiwaka. Lakini wakati nafanya kazi Kimara tayari nilikuwa nimeshaanzisha akaunti yangu ya Instagram. Kwa nafanya kazi pale sokoni. Tumeisha akaunti yangu ya Instagram mwaka 2016 tarehe 17 mwezi wa 7. Ndio siku naianzisha ile akaunti. Alinifungulia jamaa wangu mmoja anaitwa Mchochezi. Hata simu mwenyewe sikuwa nayo. Mchochezi na jamaa wangu mwingine anaitwa Chuma, Chuma Champion Omari. Tuseme anaitwa Omari huyu jamaa. So unajua historia ni ndefu eh?
Okay, hebu tuiweke hivi kwamba sasa hivi sasa Cutting Master ameshakuwa na ofisi na ameshakuwa na family inaitwa Cutting Master Family.
Kwa
Kwa nini umeamua kutengeneza familia? Unajua watu wengi wanapenda sana wakianzisha kampuni au wakianzisha ofisi anataka iwe yeye peke yake, alafu hataki kuweka familia. Kwa nini umeamua kuita Cutting Master Family?
inaitwa Cutting Master Family kwa sababu nilishawahi kuwish miaka mingi iliyopita kabla sijajua mimi nitakuja kuwa nani. Nilishawahi kutamani kuitengeneza familia. Yaani nisiwe na wateja, niwe na wanafamilia. Yaani wakati ukiangalia hii hashtag ya Cutting Master Family haikuonyeshi leo, inakuonyesha miaka nyuma, yani kitambo sana. Kwa hiyo mimi sijui ilikuweje. Kwa hiyo labda ni upendo ambao nilionao na the way maisha nayoishi labda ndio sababu. Lakini
Okay, pia nafahamu wewe ni mdau mkubwa sana kwenye tasnia ya industry ya music. Sio tu music, hata movie pia, kwa sababu nimeona watu wengi wanaofika ofisini kwako ni watu wenye level tofauti. Kuna wanasiasa, kuna wanamichezo, mpira, kuna music, kuna movie. Kwanza tuanzie kwenye swala la music. Wewe pia umekuwa na watu wengi unawasupport sana kwenye kazi yao wanaozifanya. Tukianzia kwenye swala kwanza la msanii ambao si tunamfahamu, yupo hapa muda mrefu kidogo, ukiachana na Qboy, ni msanii ambaye ulikuwa unamsupport kazi zake. Mpaka sasa hivi amefikia wapi?
Msanii gani kwa mfano?
Yule ambaye ulimtambulisha siku ambayo unaenda kutoa msaada kwenye watoto yatima kule, na alikuwepo hata pia kwenye conference pale.
Okay. Yaani ulivyoniambia msanii ukawa umenichanganya kidogo kwa sababu mimi na wasanii wengi sana na wasupport. Kuna wasanii ambao ni wengi sana, yani na wasupport wengi sasa hivi wana majina makubwa tu, lakini tulianza nao before kitambo sana, lakini pia tunaheshimiana. Unajua mtu kama Platform, ukimzungumzia Platform sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game. Pia ukimzungumzia mtu kama Tony Trees ambaye ndio huyo msanii ambaye uliniambia ni msanii ambaye yeah, of course ni msanii na msupport kwa asilimia 100 kwa sababu anafanya muziki mzuri, anafanya kitu kizuri. Mimi ukiangalia ngoma zangu nyingi nazotumia hata kwenye video zangu nyingi ni za wasanii ambao ni wachanga hata kujulikana hawajulikani. Kwamba tunafanya kubadilishana mashabiki. Mimi nampa, mimi nimezaliwa ku bless. Mimi na bless kwamba nikitumia ngoma yake huyu video yangu itaenda. Kwanza inakuwa inapendwa zaidi kwa sababu kwanza kile anachokisikia hajakisikia popote pale. Umeelewa? Anakuja kukisikia kwa Cutting Master. Akisikiza kwa makini anazidi kuenjoy na ile video. Mimi video zangu zinaendana na nyimbo. Yaani siwezi nikawa nimeweka nyimbo ya hip hop wakati nipo na mke wangu labda tuna kiss. Unanielewa? Kwa sababu mimi sio ni hatari kukiss na mke wangu. Lakini sasa siwezi nikaweka ile nyimbo ya namna ile, lazima niwekee nyimbo ya Malavidavi. Nyimbo ya Malavidavi utamtafuta nani? Utamtafuta huyo Marioo, utamtafuta kina Tony Trizi, utamtafuta sasa kama kina Jux huwezi kuweka sasa kina Jux kwa sababu siwezi tayari si wakubwa. Mimi napenda nimsupport mtu ambaye hata kina Marioo mwenyewe mimi nimetumia sana ngoma zake kitambo hicho sana. Hata sababu pia Marioo mimi naye kujuana naye ni hivyo. Kwa sababu pia akawa mshikaji, akawa mwana. Mpaka leo pia ni mwana na maisha yanaendelea hivyo, tunafahamiana kwa sababu ya kutumia tu nyimbo zake. Mimi napenda wasanii wanapoanza wanaheshimu. Unajua wanaheshimu kile kitu. Yaani mtu akiona kwamba mimi nimeona nyimbo yako kwa Cutting Master, au akaona kuna watu 15 wamereply hii ngoma ya nani, hiyo ngoma ya nani, hiyo ngoma ya nani. Yeye mwenyewe anakuja anakuambia bana bro, asante sana, shukrani sana bana mwanangu, umetisha. Kesho yake unapata hamasa ya kuitumia ile ngoma. Mbaya zaidi, unakuta unatumia nyimbo ya mtu, badala akwambia hata asante hata DM basi poa, unalinda brand, umeshindwa kucomment pale. Njoo basi hata DM. Oh master, asante bana mwanangu, naona unapeperusha bendera. Kwa sababu mwenyewe mkubwa vile vile, ukinivimbia mimi sina vimba tu. Unajua mtu anagonga pale na nini, anaenda anatafuta ile jina la ule mwanamke uliomtagi au namna gani, Anazama naye DM, afu yule mtu anakuja anakuambia fulani kanitafuta, afu ukimwangalia ni msanii ambaye uliweka kwenye, unajua kumbe ufala ameweka, yani kwamba baada ya kuja kunishukuru mimi aenda kuna namna gani? Sio poa. Unakuwa unaona uduanzi. So ndio maana mimi na support watu wa kawaida. Tony Trizy ni msanii mzuri, anafanya ngoma nzuri sana, kama ngoma yake imeachia hii makopa kopa, bonge moja ya ngoma. So ndio maana pia namshikilia vizuri. Mabantu pia watoto wanafanya vizuri sana kwenye game sasa hivi, ni wadogo zangu. Yaani wale katika watu ambao ukiwaambia, yani wao wenyewe tu ukiwaambia ni hawawezi kuwa wanafiki. Ukiwaambia bwana, hebu tupe historia ya Cutting Master, atakwambia bro, usizungumze kuhusu Cutting Master kabisa. Unajua kwa sababu nilivyoishi nao, si ya support labda kuwapa milioni 10, milioni, kwa sababu mwenyewe si mtafutaji, lakini the way tulivyokuwa tunaishi sisi, tunaishi kama vile familia. Ninapokuwa na shida wananisaidia, mimi ninapokuwa na shida wao wanapokuwa na shida nawasaidia hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tumeanza kusapotiana tokea huko, tokea kipindi boda boda mpaka sasa hivi wanapenda ku bang, sio kitu poa. Kwa hiyo tunazidi kwenda. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu pia kila nayemsupport namuona anakuwa. Yaani huwezi kuamini bro. Kila aliyopitia kwenye huu mkono mimi ni wa baraka bro. Kila aliyepitia huwezi kuamini, huwa anaishi. Unajua huwa anaishi, yani kwamba unamuona anakuwa. Yaani mimi ninapokuwa na yeye anakuwa. Wanapokuwa Marioo mimi nakuwa na yeye anakuwa. Utofauti ni mmoja. Yeye anakuwa kimziki, mimi nakuwa kibiashara. Mabantu kila mimi ninavyokuwa na wao wanakuwa. Mimi nakuwa kibiashara, wao wanakuwa kimziki, biashara ya mziki. Yaani wao wanakuwa kwenye biashara yao na mimi nakuwa nipo kwenye biashara yangu. Hata huyu nani bwana mdogo huyu Platform. Platform ni mtu ambaye mimi sikuwahi kumsupport before kabisa kwa sababu nilikuwa simfahamu. Na alikuwa anakuja kunyoa kwangu. Ameanza kunyoa Platform kwangu Kimara. Sio anakuja ili nimsupport, hapana. Ikafika time mpaka nikamwambia sasa wewe nakupunguzia bei ya kunyoa hapa. Platform ule miaka yake yote ananyoa analipa. Nikamwambia nakupunguzia bei ya kunyoa. Utakuwa unalipa 40%. Unanielewa? Ya pesa ya kunyolea. Huyu mdogo Platform. Kwa sasa hivi hapa alipo ana ofa yake ya kila wiki. Anapokuja kunyoa anajua anatoa shilingi ngapi hivyo fresh. Kwa hiyo ni watu fulani ambao tunasapotiana. Sio kwamba ile tunasapotiana. Huyu dogo pia Tony Trizy ngoma yake ya kwanza nimeipeleka imeenda. Yaani ile pegeki. Yaani watu kila mtu akwambia bana nataka mtu anakuja, imagine anakuja kwenye video, yani anakuja saluni, anakwambia mimi video yangu niwekee nyimbo ya Tony Trizy. Kwamba ni kitu kikubwa. Yeah. Kwa sababu ameionea pale pale Cutting Master. So kwa hiyo tunazidi kumsogeza, azidi kusogea na mdogo wetu pia. Watu wampokee tu.
Okay. Tuje sasa hivi kuna kazi zinafanya vizuri sana na Cutting Master, mimi na imani wewe ni mmoja ambaye unapenda kazi nzuri na mtu anayefanya kitu kizuri pia unamsupport. Mwanadada yetu ambao sasa hivi tunaweza kusema ndo gumzo mjini kwa sanaa yake anayofanya music, anaitwa Zuchu. Kwanza tukianza kumzungumzia Zuchu kwa Cutting Master, una ukaribu nao upi kwanza tukianzia hapo?
Zuchu mimi sina ukaribu naye, lakini naamini ananijua. Si nipo kwenye dunia yao huko. Naamini ananijua. Huwa ni mtu ambaye mimi nishakwambia mimi na support yeyote anayefanya vizuri. So nishacheza cheza ngoma zake pia, najua naona. Alafu ukiachia mbali hivyo pia nisha madensa wake na wanyoa mimi hapa ofisini kwangu. So wanafahamu kwamba bana tunaenda Cutting Master, na wale wenye waga anawaambiaga nini mkanyoa Cutting Master msie, yani unajua Zuchu ana vitu vyake. Kwa mfano si nitataja brand ya mtu.
Haina shida.
Zuchu si anatangaza Darling. Waga anawaambia wadogo zake sasa chukueni hizi hapa mkashonee hizi. Yani hapendi kama yule nani yule watoto wa nani Zoamiri na mwenzie. Hapendi wasuke, yani hapendi wanyoe ile ndogo ndogo, kwamba anapenda ili wachangamke. Anakuambia chukueni hapa, weka hii hapa rangi nyeupe, mara unamuonaga ndio maana anawapa ile pale. Tumieni, unajua kwa sababu anapenda hivyo. So kwa hiyo anatuelewa, anatujua. Mimi napenda anafanya vitu vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, anafanya vizuri sana. Ameleta challenge, ameleta church kwenye muziki wetu upande wa watoto wa kike. Watoto wa kike unajua zamani kwanza tulichokuwa tunaamini kwamba mtoto wa kike ni ngumu sana kufanya muziki. Yeah, alafu ukizingatia pia umri wake pia ni mdogo. Ameleta challenge. Unaona sasa hivi watu wanafanya kazi. Unaona mpaka Nai sasa hivi anaimba.
Game tamu yani mpaka mnyama mkali anaimba.
Game time. Sasa Master, turudi hapa hapa. Zuchu ameachia mkono mmoja hivi na naona kwamba unakuwa unazungumziwa sana kwenye ukubwa. Kitu fulani kinaitwa cha sukari. Na imani hiyo ngoma umeshasikia na afu na wewe pia ni mtu ambao unapenda sukari. Hebu tuizungumzie kwanza ngoma ya sukari pale.
I say hii video huwezi kuamini. Sasa ngoja nikuchekeshe kitu kimoja bro. Huwezi amini. Nimeicheza hii ngoma ya Zuchu, alafu ninao video kwenye simu, alafu sijawahi kuiposti mpaka leo. Ninayo tu kwenye simu alafu ile pale, haki ya Mungu. Wallahi huwezi kuamini. Hebu naomba hiyo simu mdogo wangu. Nikuonyeshe kitu. Yaani nimeicheza hii ngoma ya Zuchu. Sasa imekaa kike kike sana. Ngoma imekaa kike kike kinoma noma. Yaani ukiangalia hii hapa jamani. Hii hapa. Ngoja nikuonyeshe. Yaani nimetoka kuicheza. Yaani tena leo hii hapa. Hii hapa. Hata nimecheza wakati ninapoicheza ndio ilikuwa inazingua. Unajua? Sasa unalambaje yani? Sio poa. Yaani unajua unalambaje kwa mfano? Kwa sababu unafanya unajua nikiangalia mwenyewe mpaka dakika hapa siwezi kuipatia picha kwamba naipostije kwenye engo gani? Wewe angalie mwanangu, cheki. Wewe angalia. Ona. Ona. Ona sasa. Watanitukana wapumbavu hawa. Umeona? Sasa hapo mwanangu, sasa unafanyaje? Hebu niambie mwanangu. Ai, cheki. Cheki. Sasa ujue hii ngoma ya Mungu imekaa kike kike sana bana. Monde naye anataka kuja kuanza kutuangusha sasa. Baba mwambie wage anaimbaga nyimbo ambazo zinakuwa zinatuhusu wote. Ni kweli anaimba mziki mzuri. Sasa kuimba mziki mzuri sio tatizo. Hao anatuburudisha na sisi sasa. Kama kuna ile ngoma yake moja ya kulialia ile, ngoma kali. Zuchu ni mbaya, kiukweli ni mzuri. Lakini hichi kingoma hichi baba.
Sawa, Master, turudi kwenye mazungumzo yetu. We pia nafahamu kwamba unafuatilia sana mziki ambao anaofanya ndugu yetu Bwana Rayvanny. Rayvanny ameachia albamu yake na inavyosemekana ni albamu yenye historia kubwa sana. Watu wengi ambao tunafanya nao interview wanasema kwamba Rayvanny amekuja kufanya revolution kwenye music. Kwa mtu ambaye uko kwenye industry na uko na mastaa hawa toka kipindi hicho 2011 mpaka sasa hivi, unaiwekaje hiyo kwa msanii kama Rayvanny kutoa album na ikawa imetikisa Afrika nzima na kutikisa Afrika nzima?
Iko live.
Hebu tuambie Cutting Master kwenye swala kama hilo.
Okay. Rayvanny ni mbadi kabisa. Mimi sipendagi sana kuzungumzia issue za utimu, lakini inapofika kwenye swali la lenye ukweli linalopaswa kuzungumzika ukweli, tunauzungumza ukweli. Unajua utaratibu wa album zamani ulikuwa upogo. Sisi tushazoea zamani sana, ilikuwa ndio kipindi kile wanauza mixed nini kanda zile, ndio ilikuwa album wao watu walikuwa wanatoa album nyimbo 11, nyimbo 12, si ndio? Tumeenda mwisho wa siku album ikaja ikapoteaga. Lakini sasa hivi kama unaona mtu anaweza kutoa album akaiuza labda kupitia mtandao, akafanya anachoweza kufanya, alafu dunia ikajua na ikampa heshima yake, bro, ni kitu kikubwa sana. Mimi nimejaribu kusikiza ngoma ambazo zipo kwenye album ya Rayvanny. Ni ngoma kali sana. Siwezi kuzungumzia katika ubaya. Mimi nimesikiza, mimi nimependa binafsi, nimependa ngoma 14. Nilisikiliza, mimi nasikiza sana muziki, napenda kusikiza muziki. Binafsi nimependa ngoma 14. Sijui ni kwa sababu nimependa ngoma 14, na hisi pia ni kwa sababu mimi sio mtu wa kupenda ngoma za kubang sana. Mimi ni mtu fulani ambaye napenda ngoma za kusikiliza yasi. Kwa hiyo kuna ngoma kali, ukiangalia watu walioshirikisha pia. Mimi sikuwahi kufikiri kama ningeweza kumshirikisha tena Saida Karoli kwenye ngoma. Yeah.
Kuna mlolongo wa watu wengi wanakudai kwenye nchi hii. So tukija kwenye uongozi, tuliona pia hata kwenye siku ya uzinduzi wa ofisi yako ya kuna viongozi walifika hapa. Kuna waheshimiwa diwani, kuna waheshimiwa wenyekiti. Una ukaribu mkubwa sana na viongozi. Kwa nini unaweza ukatuambia kidogo kwenye hilo?
Sina ukaribu na viongozi.
Yaani wanaheshimu kile ambacho unakifanya, viongozi wanaheshimu na kuonyesha mchango wao pia kwako.
Yes, yani nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba na ukaribu na viongozi. Yeyote mwenye kuijua thamani yake basi atathaminiwa. Mimi nimeenda Kuhitaji support yao kwa sababu pia nilishawahi kusupport bila kujua kwamba na support. Yeah. Kwa mwisho wa siku nilisapotiwa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mimi anaweza akaja hata kiongozi pia usimjue kama ni kiongozi, kwa sababu viongozi wanakuja wengi. Hapa Cutting Master kuna watu wanakuja wengi sana, lakini sio kila mtu unaweza ukamjua. Unajua kuna mwingine anakuja bila hata kutaka kupiga picha, anakuja anakuambia ninyoe tu alafu mimi sipigi picha wala nini. Kwa hiyo chap chap ndo maana tukawatengenezea na VIP nini na niasi. Kwa mwisho wa siku viongozi wetu ni wa kwetu sisi, nitakuwa tuwatumie. Yaani hawa ni wa kwetu sisi, tumewachagua sisi. Mtu kama diwani ni kiongozi wangu, kanichagua mimi, ndo nimemchagua kwamba ni lazima nimtumie na yeye pia anitumie, kwa sababu mimi tayari nimeshaingia kwenye hii industry, si ndio? Kwamba ni lazima watu hao, yani siwezi kuepuka. Yaani serikali huwezi kuiepuka, ni lazima uwepo nao. Unanielewa sijui? Yes. Yaani kwamba ni lazima uwepo nao kwa sababu wao tunawategemea zaidi kwenye kutusaidia matatizo yetu. Kwa mfano, hapa Cutting Master, hii barabara ni ya mtaa, tena ni barabara nzuri kabisa, kubwa kabisa. Ni barabara ambayo ingewekwa lami kama zilivyokuwa barabara za Kinondoni ingependeza zaidi. Unanielewa? Kwa mwisho wa siku inatubidi tuwe karibu na hawa ili pia tuweze kuwaambia matatizo yetu. Yes. Umeelewa? Ipo hivyo.
Okay, mimi na imani pia wewe ni mchezaji mzuri sana kwenye upande wa kushabikia mpira. Na imani hata kama uko nyuma ulikuwa pia ni player mzuri tu. Sasa hivi tunaona kuna timu kubwa ambazo ziko Tanzania zinaandaa makombe yao wenyewe kwa wenyewe, wanaleta timu zingine kama TP Mazembe, wanakuja hapa wanashindana nao. Timu kama Simba imeonyesha revolution kubwa sana kwenye upande wa mpira. Wewe kama Cutting Master pia ni mmoja wa mdau wa mpira, unaiwekaje?
Kwanza sio tu mdau wa mpira. Mimi unajua na timu yangu inaitwa Cutting Master Team. Wewe uone nimeposti lichideo hapo mzee. Nimeposti lichideo ni moja la kwenda. Napiga chenga nyingi sana, yani napiga chenga nyingi sana. Kwa hiyo watu wajiandae pia kupambana na Cutting Master Team hapo nyuma. Yeah, of course pia napenda mpira lakini sio shabiki wa mpira. Sio shabiki mkubwa wa mpira lakini mimi asili ni Simba. Yaani asili mimi ni Simba na sababu ya kuwa Simba ni enzi za kina Pawasa. Kwa hiyo imagine huko nyuma nilikuweje, yani kitambo hicho basi. Kwa hiyo sijawahi kuipenda Yanga wala siichukii Yanga, ila naipenda Simba. Alafu pia napenda ni Simba ikishinda nashangilia. Simba ikishindwa, yani sio shabiki yule kindakindaki, nakuwa tunashangilia huku mwisho wa siku namna gani kwamba ile, lakini mpira unakuja vizuri sana. Mimi na wachezaji wa Yanga kama ule nani striker wa Yanga Saido. Yeah, ni mteja wangu pia namnyoa. Kwa napenda kuangalia mpira, napenda mpira pia mi napenda mbwembwe za mpira, napenda kelele za mpira. Kuna zile kelele za kina Haji Manara mara hivi mara, yaani mi napenda zile, yani zile amsha amsha mimi tunazozipenda. Ya kuhusu swala la chochote kile kuhusu wachezaji sifahamu, naomba hilo swali lisinihusu kwa sababu sitafahamu chochote. Lakini napenda mpira, napenda mbwembwe za mpira, kina Haji Manara wanavyotokana na vile nini, na enjoy. Iko hivyo.
Okay, turudi kwenye upande mwingine. Nimeona unamsupport sana au uko karibu sana na baba yako. Ni mtu ambaye unapenda sana pia kuonyesha pia watu huyu ni mzazi wangu. Unajua kuna mtu mwingine obviously hata kumuonyesha baba yake kwenye picha ya kitu inakuwa ni kazi. Lakini nakumbuka kwenye uzinduzi wa VIP tulimuona mzee pia akiwa karibu sana na wewe. Na ulitoa maelezo mengi sana juu ya mzee na mama nadhani amesha pass away. Kuna wasanii au watu wengine hawaonyeshi hicho kitu kwa wazazi wao. Tukizungumzia kwamba kuonyesha, namaanisha kwamba kurudisha fadhila hata kwa mtu aliyekulea Cutting Master, kwamba huyu sio babangu mzazi lakini alinilea, ukaonyesha ile thamani yako. Kuna mzee Abduri ni baba yake Nasib Diamond Platnumz. Kipindi hicho alikuwa anaitwa sana baba yake Diamond, sasa hivi watu wanamuita Nasibu Abdul Nyange. Tukirudi kwa mzee Abduri, kitendo ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao au watu wengi kufanya interview na baba Diamond na Diamond pia kufanya interview kusema kwamba yule sio mzazi wangu na kuonyesha ile taswira kwa mtu kama Cutting Master, unalizungumziaje? Kwa sababu wewe pia ni mtu unaona na unasikiliza pia.
Bro, hilo swali kuja kulitengenezea mbali. Unajua nikwambie kitu? Hili swali sipaswi kulijibu kama hivi ambavyo. Kwanza Tutambue kwamba tunaishi mara moja. Ukijua kama unaishi mara moja, utaishi vyema sana. Swala kuto kumhudumia au kumhudumia, hayo mambo hayatuhusu. Sawa? Mimi binafsi sikupata bahati ya kulelewa na baba kabisa. Anaelewa sio? Mimi baba yangu ameondoka mwaka 91. Mimi nikiwa na mwaka moja na miezi kama mitatu minne hivi. Unaelewa? Kwa sababu babangu mimi alikuwa ni askari. So kuna issue ilitokea kuna huku kwamba ikabidi atoroke. Kutoroka kwake sasa hawezi kurudi kufanya namna gani. Kwamba ikabidi chuma chuma mbele yasi. Kwa hiyo mwisho wa siku bro, mwenyewe sielewagi. Kuna wakati waga naambiwa kwamba baba yako aliondoka ukiwa na mwaka moja. Kuna wakati unaambiwa baba yako hata kukuona hakukuona. Kwamba wewe mwenyewe unakuwa huelewi kwamba huenda ikawa hata huyu sio baba yangu au ni baba yangu, lakini ukija ukiangalia chuma copyright, unanielewa? Yes. Yule mzee mimi namlea na nampenda sana kwa sababu ni baba yangu, unanielewa? Kwenye swala la haya mambo ya ukoo, haya mambo ya ukoo jamani, haya mambo ya ukoo tuyaache kwa sababu kwa mimi lakini binafsi, kwa mfano, asilimia kubwa sana watoto wa kwanza waga sio wa kwetu. Usijue kama utakuwa unanielewa. Asilimia kubwa sana ya wanaume watoto wa kwanza tuna ambao tupo nao waga wanakuwa sio wa kwetu. Kwa sababu ni kipindi ambacho kwanza ni kipindi ambacho ni cha ujana, ule ujana ule wenyewe miaka 18, 19, 20, 20 na ngapi. Asilimia kubwa. Kwa hiyo unakuta na yule ulionaye pia damu bado inachemka, unakuta ni yeye pia alikuwa na mwenzie pembeni na nini na nini. Hata yeye mwenyewe pia hazijui athari, hajui hata hatari yake ni lini. Unajua doa chuma imenasa, unakuja unaambua mwanao ndio tayari tena una kile kimuhemuhe na nini na nini, mwisho wa siku unajikuta bana poa fresh, mbona afanana poa. Unajua wanaume tuna zile ukaguaje? Unakagua sikio sio la kwako. Unajipa hivi vidole vyangu kabisa hivi. Hivi vidole vyangu kabisa hivi. Unaona? Unaona? Yaani mpaka kwenye kucha unakuwa unatafutia. Sasa unapokuja kuwa umelealea ile kishikaji shikaji, alafu siku ya siku unaambiwa kwamba bwana huyu mtoto sio wa kwako, bro, inauma. Sio inauma, ina touch, yani inauma kiasi ya kwamba sio kawaida. Yaani ina touch ile balaa. Kwa hiyo so hatujui kwa nini mama alisema vile, na tusiwe wasemaji sana. Binafsi mimi nisiwe msemaji sana kwa sababu WCB au mimi industry yote ya mziki au binadamu yote ambayo ipo kwenye industry ni familia yangu, kwa sababu natarajia kumnyoa muda wowote au natarajia kufanya naye kazi muda wowote. Sio kazi hiyo tu, kitu ambacho ukijui pia nafanya mziki, kwamba siku ya siku unaweza ukashangaa nikachanga hela yangu nikaamua kumtafuta Diamond tufanye collab. Kwani si hela sasa tayari ndo tumeshaamua sasa tunafanya biashara. Bana naitwa Master. Mimi jamaa, mimi ni kinyozi bro. Collab unafanya shilingi ngapi? Lakini mimi na ngoma zangu hizi hapa, kwani atakataa? Muone nikamfuata nikamwambia bro bana nataka nifanye collab na wewe kuna milioni 50, anakataa? Haiwezi kataa, tunafanya collab yetu alafu maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea vibaya kwenye interview au chochote kile, hata mama yake pia sipendi kumzungumzia mama wa mtu kabisa. Kwa hiyo sawa kwenye masuala ya mama wa mtu ndio siwezi kuzungumza, lakini mimi nimezungumzia kwa upande wangu, ina touch, inaumiza, inauma basi. Iwe hivyo.
Okay, tunaona hapa pia kwenye VIP yako kuna msanii au ni mtu mkubwa pia ambaye alikuwa kwenye industry ya music na bado yuko kwenye industry ya music na ana jina kubwa mpaka sasa hivi, Q-Boy Msafi. Uliamua kusema kwamba hii ni familia, Q-Boy pia ni familia. Nini ulikiona kwa Q-Boy?
Q-Boy sikuwa namfahamu before. Yaani kwa maana ya kwamba kumfahamu kwa story nyingi za mtaa. Yaani kwa kufahamiana hivi, lakini tulikuwa tunafahamiana huko duniani. Alafu duniani waka so unajua duniani huko nakuona na mimi nakuona, lakini hatuna habari ya tunavimbiana, maisha mengine yanaendelea. Lakini pia nilishawahi kufurahi sana kujua kwamba Q-Boy ni kinyozi, kwa sababu Q-Boy katoka kwenye brandi kubwa sana ya muziki, alafu amekuja kwenye brandi kubwa sana ya sanaa pia ya kunyoa. Kwa hiyo umetoka WCB umeingia Cutting Master. So uende wapi sasa? Labda ungesema unaenda Konde Gang. Kwa sababu labda au kwa Vunja Bei sasa. Kwa sababu ndo brandi kubwa town ndo zinazosema hizo. Yaani ndo watu wanavyosema. Mimi sijui, watu ndo wanavyotuambia huko mtaani. Kwa hiyo design kama Q-Boy ni mtu ambaye nilitamani kupata kitu kutoka kwake.
Okay.
Pia kwa sababu Alishawahi kunifuata akaniambia, bana, nataka nirudi kwenye hii game. Nataka tufanye mapinduzi ya hii kitu. Nikamwambia okay, unaweza? Akaniambia niko vizuri. Nikamwambia Q-boy una uhakika? Q-boy ni mtu anayejiamini sana. Akaniambia bro, mimi katika vitu ambavyo navipenda kwenye maisha yangu, ukitoa muziki, mimi napenda sana kunyoa. Kama nikagundua kwamba huyu jamaa sio kuvalisha tu, na muziki pia anapenda, nikawa nimefurahi. Nikamwambia Q-boy karibu kwenye familia. Hata ukiangalia tokea Q-boy amekuja, kuna utofauti fulani hivi wa matukio. Ukiona tumepiga zetu yale makubwa makubwa yale, ujue Q-boy kahusika, yes. Na ukiona tumepiga mara wigi, ujue Q-boy kahusika, yupo nyuma behind there. Alafu ukiangalia hata location yetu hapo nje yanachoreka vizuri, yanasomeka vizuri kwa sababu ya nini? Yes, kwa namna moja au nyingine.
Okay, mimi nashukuru sana. Nimeona kuna interview moja kama unafanya interview na mama pale. Nika najiuliza Cutting Master ameamua sasa hivi kuingia kwenye upande wa utangazaji. Kwa sababu mbona leo anamhoji mke wake, imekuwaje na mama? Hebu tuambie kidogo kwenye hilo kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza sana maswali kwenye page yako pale. Ndugu yetu vipi?
Hey, usimuona ma comment kama yote makopa kopa, tulimwenda makopa kopa. Ujue huu ni mwezi wa Valentine, so tuonyeshe mapenzi kwa wale tunaowapenda. Usiogope kuonyesha mapenzi kwa yule unayempenda kwa sababu umepewa nafasi. Huyo ndio wa kwako. Unajua kwamba kama wewe unaona mke ni sahihi kwako kumuonyesha kama unampenda, usisubiri Valentine, muonyeshe wife kwamba unampenda. Ile alifanya interview, yeye alifanywa tu interview, lakini ni interview ya kawaida, lakini alizungumzia hivyo. Lakini nimefanya vile kwa sababu tunaelekea kwenye mwezi wa Malavidavi. So kwa hiyo tupo kwenye mwezi wa Malavidavi, kwa kabla tujafikia tarehe 14, amsha amsha itakuwa sasa hivi kwa sisi ambao tumebahatika, tumejaliwa kupata wake. Kwa sababu lazima ujifurahie bwana. Umejaliwa kupata mke, sio yaani ni muhimu.
Okay, tumalizie kidogo hapa kwenye upande wa kazi zako ambazo tunazifanya. Mimi nafahamu kuna vitu vikubwa ambavyo unatamani au unatarajia viongezeke. Mimi na imani mimi kwa mimi ningekuwa nimefika hapa ningesema at least hapa kwenye vitu vyangu fulani nimefika. Lakini wewe na imani kuna vitu vingi vikubwa unavihitaji. Tutarajie nini kutoka kwa Cutting Master kwenye mwaka huu 2021 kwenda 2022 kama Mungu atatuweka hai?
Yaani mwanangu, yani kama safari ndio imeanza, yani tuseme kama ni safari ndio imeanza, kama kulala sasa hivi ni muda ambao sisi hatulali. Yani kwa mfano kama mimi na masaa mawili au matatu tu ya kupumzika, au unaweza ukashangaa chuma chuma nikageuka hata siku tatu bila kulala, kwa sababu ni wakati ambao nawaza vingi sana, ni wakati ambao nitakuwa nitengeneze sana, kuna wakati ambao nitakuwa nijenge sana, ndio wakati ambao fitna nyingi sana nyuma yake. So kwa hiyo napambana sana. Kuna vingi ambavyo vitakavyoendelea Cutting Master, ikiwemo darasa maalum la kuwafundisha vijana kunyoa. Ndio kitu ambacho nachokifikiria kwa sasa. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie mpaka mwezi wa 3 wa 4 ile darasa litakuwa limeshakamilika. Kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo bado tunaendelea kuvimalizia. Form tayari zinaendelea kutengenezwa, nafikiri mpaka tarehe 10 watu watakuwa wamepata form zao. Tunataka tuwafundishe watu kunyoa, alafu tuwape ajira. Yaani kama wewe sasa hivi ni mtangazaji, unaweza kuwa na fani zaidi ya moja, ukaamua kuwa mtangazaji lakini pia ni kinyozi. Kwa mwisho wa siku na kufundisha kunyoa, ukishamaliza ukishajua kunyoa, sawa, na kutafutia ajira mwenyewe, au kama uko vizuri nikakusajili, yani nikaona wewe unanifaa kwenye kazi yangu, nakupa kazi Cutting Master. Kuna unyama kama huo. Alafu kama haitoshi pia tuna mpango wa kufungua ofisi nyingi mikoani. So tunatamani tuende tufike mikoani. Ukifika kwa mfano sehemu kama Arusha, huwezi kumtafuta kinyozi wa Arusha afu akawe pale pale Arusha. Itakuwa na vijana wengi sana, kwamba unatoa hapa vijana wako watatu wanne wanaenda Arusha, Cutting Master Family inazidi yes. Unatoka hapo unaingia Mwanza, Cutting Master Family iko pale kama kawaida. Alafu kama haitoshi, labda kuna mkoa ambao mimi siwezi kufika, unahitaji kinyozi. Bwana na shida ya kinyozi, vinyozi wawili, mimi ofisi yangu iko sehemu fulani, iko hivi na hivi na hivi. Okay, utaratibu wetu ni huu hapa. Kijana, nani yupo tayari kwenda Mbeya? Mimi nipo tayari kwenda Mbeya, twenzetu. Nani yupo tayari kwenda Arusha? Mimi nipo tayari, twenzetu. Nenda, tunakupa kwa gharama fulani. Utaratibu tu. Yaani vitu ambavyo tunazidi tunafanya hivi kwa sababu ya kukuza sanaa yetu. Unajua, kwa sababu hii ni sanaa yetu.
Ni jukumu letu kuikuza. Kama kaka zetu walianza kina Bitebo wakaishia pale, sio wakaishia pale, bado tunaendelea nao, yaani bado tupo nao kwenye mapambano, lakini sasa kila mmoja anapambana kwa upande wake. Unajua mimi niliwakuta watu wanaojua kazi, nikatamani kuwa kama wao. Sasa hivi sijifunzi tena kwao, ila natamani nifike sehemu kubwa zaidi ya ile. Wakati mwanzoni niliamini nikiwa tu kama wao, nikifikia kuwa na uwezo kama wa kwao, kwa sababu mimi sipendi kuwa kama mtu. Nikitamani yani nikifikia uwezo wao basi nitakuwa nimemaliza, lakini kumbe sivyo. Sasa hivi tamaa yangu ni nyingine kabisa, nataka nikaiguse dunia, sio tena kwenda kuigusa tu Afrika Mashariki, hapana. Nataka tukaiguse dunia. Tutaigusaje dunia? Ni lazima kwanza tumeanza na Dar es Salaam. Sasa hivi kila mikoa wanatujua, mikoa mingi wanatujua kwa sababu tushafanya tour. Tushafanya tour Arusha, tushaenda Moshi, tushaenda Mwanza, tushaenda Dodoma, unaelewa, tushaenda Manyara, mikoa mitano tushaigusa. Alafu tuna wateja wetu wengi sana. Mbeya hatujafika, lakini tuna wateja wetu wengi pia. So kwa hiyo tunazidi kuchimbikiza sumu ile, yani ile sumu ya Cutting Master, kwa sababu sisi tunanyoa wanawake. Mwanamke yoyote mwenye nywele brother Tanzania, au hiyo ni wa kwangu bro. Amini usiamini, kwa sababu nywele ina asili ya kuchosha. Utasuka hata miaka 10, lakini ipo siku utasema nasengua ni nywele, ui imenichosha hii. Kwa sababu itafika uwaga nywele ya Kiafrika waga inafika time haipandi, haishuki. Hata usukeje unaona hujapendeza. Kwa mwisho wa siku, alafu na sisi tunavyozidi kuwatamanisha hivi kila siku before and after, kila siku peace na waka namna hii mzee, lazima watakuja tu. So kwa hiyo tunapambania humo, yani kwamba itakuwa tupambanie kwanza tuizidi kuikuza sanaa yetu ifike mahali tuheshimike na sisi pia tu kama vile wasanii. Tuheshimike na sisi pia tuwe kama vile wanamuziki yani, kwa sababu hii ni sanaa bro. Hakuna mtu anaweza akaenda sehemu bila kutengeneza kichwa. Unaona, unamwona mzee wetu, mzee Magufuli, nywele yake ushaionaga ina smart muda wote, yani smart. Yani kwa sababu gani? Ile ndio appearance ya kwanza. Lakini angekuwa ameachia midevu nini, si tungempotea hata mzee wetu, oh, yeah. Lakini yuko vile kwa sababu ya sanaa yetu ya kunyoa. Kwa hiyo tunatamani ifike mbali. Hata sanaa nini, waziri wa sanaa na michezo, si ndio? Ndo waziri wetu. Pia afanye kitu, hebu azungumze hata kwa bahati mbaya siku moja. Azungumzie hata vinyozi tu, yani hata bungeni tu pale. Zungumzie tu bana kuhusu vinyozi. Bana pia katika sanaa ambayo kwani hatuonekani, tunaonekana. Tunapiga makelele huko japokuwa tunanyoana bure, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea. Yes.
Okay. Mimi nilikuwa nataka waage wa Tanzania kwa neno lolote juu ya ofisi yako, kazi zako unazofanya na watu ambao wanapatikana Cutting Master. Neno lolote la kuambia Watanzania.
Neno la kuambia Watanzania, kitu cha kwanza, mimi nikiwa kama kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiafrika, kijana wa Kimang'ati, maana mimi ni Mang'ati kutoka porini kabisa, nimekuja kupambana Dar es Salaam, au sio bana? Mimi ni wasii tu vijana wenzangu wa Kitanzania, tujaribu kushika kimoja. Ukisema wewe ni, yani ukisema ukiwa unataka wewe uwe mtangazaji, shika kwenye utangazaji, pambania ndoto yako, ipo siku itafikia, kwa sababu hakuna aliyezaliwa akaambiwa kwamba wewe ni maskini. Hakuna kitu. Ndio maana unaambiwa kuzaliwa maskini sio mbaya, mbaya kufa maskini. Tuandalie watoto wetu maisha ya kesho, kwa sababu binafsi mimi sitamani au sifikirii kabisa, yani na namuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana mtoto wangu asiishi maisha niliyoishi mimi, kwa sababu ni maisha ya kinyang'ao. So tupambane, huu ndio muda wetu wa kupambana. Ni usipopambana miaka 24, 25, 26 mpaka 35, huko uzeeni utatupa tabu, utatusumbua sana. Pambana jamaa.
Ya, tulikuwa tunapiga story na Cutting Master mwenyewe kabisa Bablao hapo ofisini kwake, na amezungumza mengi sana, my exclusive kama yote. Umepata historia nzima ya Cutting Master. Nadhani utakuwa umefurahi na umejifunza mengi sana kutoka kwake. Hebu pata picha, alikuwa ni mzee wa ndole, au sio? Alikuwa muuza mitumba, alikuwa mpambanaji, lakini leo hii Anamiliki ofisi, anamiliki watu, ana familia yake ya Cutting Master, ana msanii ambaye anamsimamia. Kuna marafiki kibao ambao wanamtembelea, wasanii kibao, wakina Dr. Kumbuka, watu kibao ambao wanafika hapa, kina Barnaba Boy Classic, wakina Kituga, wakina nani, wote wanafika ofisini kwake kwa sababu ya kuappreciate kile ambacho anakifanya. Q-Boy Msafi yuko ndani ya ofisi hii. Hebu niambie, nani asiyejua Cutting Master Tanzania hii au Afrika hii? Hatari sana.